Habari YouTube, karibuni tena kwa chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, mimi naitwa Grace. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata video zangu kila siku ninapotoa. Na kama wewe ni mwenyeji, basi karibu tena katika video yangu ya leo uweze kujifunza vitu muhimu ambavyo unapaswa kuvifahamu wewe ambao unatamani kuwa na YouTube channel yako. Ni ngumu sana mtu kufikia malengo mtu ambaye hafahamu vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanyike wakati unafungua YouTube channel, lakini yule mtu ambaye tayari anaufahamu changamoto ambazo zipo mbele yake na vitu gani ambavyo vinapaswa kufuatwa, basi mtu atafanikiwa kirahisi. Basi kupitia video hii utafahamu vitu gani ambavyo ni vya muhimu ambavyo unatakiwa uvifahamu ili uweze kufikia malengo yako, na vitu gani ambavyo unatakiwa uvipuuzie ili uweze kufikia malengo yako kiurahisi kabisa. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kupata yote ya msingi na uweze kufungua YouTube channel yako na iweze kukua kwa haraka. Kwanza kabisa nimeleta video hii kwa sababu kuna watu wengi wananiuliza kwamba kwa mfano watu wengi ambao hawana video, hawana YouTube channel wanapenda kuniuliza kwamba hivi ni kweli YouTube inalipa? Yeah, jibu ni kweli YouTube inalipa vizuri tu endapo unaweka hard, ukitumia muda wako mwingi kwenye YouTube utapata hela nyingi. Lakini ukiwa unafanya YouTube part time pia utapata hela ndogo. Yaani kama unafanya kazi vizuri, kuposti video ambazo ni nzuri, utapata tu hela za kutosha, na inategemea pia. Kwa hiyo hilo ndio swali kubwa watu wengi hawana YouTube channel wanapenda kuniuliza. Na watu wengine pia wananiuliza kwamba YouTube inalipa kwa muda gani? YouTube so hailipi kwa muda gani? YouTube ina vigezo vyake ambavyo nitaenda kuvielezea hapo mbele. Kwa hiyo usitoke, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Haya, tuje kwa watu ambao tayari wana YouTube channel lakini bado ni zile changa changa. Wananiuliza kwamba hey, hivi nataka niposti video ngapi ili nianze kulipwa? Okay, basi nawe pia mbona swali hilo, kuna vigezo vyake. Hata kama una video moja ukafikisha vile vigezo utalipwa. Kwa hiyo kuna vigezo na masharti ambavyo unatakiwa uvifahamu ili uanze kulipwa. Kwa hiyo na pia ili uweze kufanikiwa maendeleo ya haraka ya channel yako, naenda kuvielezea hapo mbele, na usivipuuzie, ni vitu vya muhimu sana. Ukivizingatia utapata maendeleo ya haraka sana. Basi kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanya ni kufungua YouTube channel, ambacho kwenye kufungua YouTube channel nitakuja kuelezea video nyingine tofauti, nitaonyesha hatua kwa hatua namna ya kufungua YouTube channel. Ni rahisi sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa ufungue YouTube channel. Ukishafungua YouTube channel, basi unatakiwa uwe partner na hao nini YouTube. Ukishakuwa partner na YouTube, basi tunaanza kupost videos. Kwa hiyo watu wengi sana wanafahamu kwamba ukishakuwa na YouTube channel basi utaanza kulipwa. Ukianza kupost zile video unaanza kulipwa. Hapana, kuna vigezo na masharti ambavyo YouTube wenyewe wameviweka ili waanze kukufanya nini, kukulipa wewe. Na hivyo vigezo na masharti ndio watu wengi sana hawavijui. Wanakimbilia tu kuuliza, nitakiwa ni post video ngapi nianze kulipwa, nini nini nianze kulipwa. Hapana. Ngoja nikuelezee kwa vigezo na masharti ambavyo unatakiwa uvifikishe ili channel yako iwe monetized na uweze kuanza kulipwa. Okay, sasa ili YouTube waweze kumonetize au waweze kuruhusu channel yako waanze kulipwa, unahitaji kuwa na subscribers 1000. Subscribers 1000 na watch hours 4000 au watch time. Kwa hiyo subscribers wanatakiwa wawe 1000, watch hours 4000. Hapo ndipo channel yako itakuwa monetized, yani itaruhusiwa kulipwa. Ukishafikisha subscribers 1000 na watch time 4000 ndio utaanza kuona videos zinaanza kupata matangazo. Pale video inaanza, labda unaona matangazo yanapita pita. Sasa ni ukishakuwa monetized tayari pale ndipo yani kuanzia pale video zako zote zile ambazo umeziposti zote utakuwa umefanya nini? Umezimonetize. Yani utakuja kuzimonetize zote zile. Baada ya kufikisha subscriber 1000 na watch time 4000 utazimonetize zote, zinaanza kuhesabu hela zako. Zikifika $100, basi utaanza kuingizwa pesa zako kwenye akaunti yako au kwa huduma njia nyingine ambayo utaipenda mwenyewe. Pale zinaonyesha PayPal, sijui ni nini, utaingizwa hela zako kwa njia yote ile. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu hivyo kwamba subscribers 1000 na watch time 4000 ndio channel yako itakuwa monetized, na baada ya kuwa monetized ndipo utaanza kuwekewa matangazo, na kupitia matangazo video zako zitaangaliwa na zitaanza kuhesabu pesa. Kila video ina hela zake. Kwa hiyo zikijumlika hela za video zote zikafika $100 ndipo unaruhusiwa kulipwa. Yaani huwezi ukalipwa hela chini ya $100. Kuanzia $100 na kuendelea ndipo utaanza kulipwa. Sasa wewe ambao unataka kufungua channel sasa hivi ya YouTube, unatakiwa uzingatie mambo yafuatayo.
Kwanza unatakiwa ufahamu kwamba kufikisha subscribers 1000 sio lele mama. Hamna kazi ngumu kama kufikisha subscribers 1000 na watch time 4000. Mimi hapa nimefikisha watch time 4000 nikiwa na jumla ya total viewers. Manake jumla ya total views ni zile ujumlishe video zako zote, viewers zote za video zako. Nilikuwa na viewers jumla 96,000. Zile 96,000 viewers manake ndio watch time 4000. Ndio nimefikisha watch time 4000 na hapo subscriber 1000 nilikuwa nishafikisha. Kwa hiyo ndio ufahamu kwamba ili uwe monetized at least uwe na subscribers 1000 na viewers 100,000. Tuseme tu baada mimi nilikuwa 96,000, lakini tu maximize iwe 100,000. 100,000 hapo ndio sawa na watch time 4000. Unaona eh? Kwa hiyo kufikisha ile viewers 100,000 kwenye video zako ni ngumu sana, na kufikisha subscribers 1000 pia ni ngumu sana kwa wewe ambao unaanza. Na kwa hiyo ndio ufahamu kwamba unapofungua YouTube channel usiweke akili yako yote kwenye kulipa kwanza. Fanya kazi kama vile tu kazi ya kujitolea labda. Maana ukiweka akili yako kwenye kulipa utakata tamaa. Pale unapokuwa umeanza YouTube channel utapata labda subscribers 10, 20, 30, unaona? 40, 50, 60, utakoma hapo hata miezi kadhaa upate subscribers wengine. Utaanza kuposti video zako kwa sababu una subscribers 60 tu, utaanza kuposti video zinapata labda viewers 30, viewers 20 kutokana na idadi ya subscribers wako. Pia hapo tena utakata tamaa. Utasema mbona silipwi? Mbona sifanyi nini? Utakata tamaa, utaacha kabisa na YouTube channel. Kama mimi mwaka 2016 nimefungua YouTube channel yangu hii na nikaanza kuposti video, lakini nilivyoona hivyo subscribers nilikuwa nao kama vile 100 tu, na video nikiposti niposti kama video 10, lakini video zote zilikuwa hazifiki 200 viewers, inafika tu viewers 100 100. Nikiangalia total viewers huko hazifiki hata 4000. Yani nikaanza ku give up, nikaacha YouTube kabisa. 2016 nikaacha, 2017 sikupost, 2018 mwishoni kabisa ndio nikaanza kupost. Kwa hiyo miaka miwili niliacha YouTube yangu ikiwa ipo ipo tu. Unaona, kwa sababu nilikuwa nimeweka akili yangu kwenye kulipwa na sio kukuza channel. Kwa hiyo natakiwa wewe cha kwanza ufahamu kwamba unatakiwa ukuze channel ili uweze kupata subscribers 1000 na watch time 4000. Unakuza channel, unakuza channel kupitia video ambazo unaziposti wewe, kushare link, na unatakiwa uposti video ambazo zina maana. Kama unaongelea kuhusu labda mafunzo ya kitu fulani, make sure hayo mafunzo yanaleta matokeo mazuri kwa watu wako. Make sure ni kitu ambacho unakijua vizuri. Sio unaposti tu kitu imradi, watu hawataweza kuangalia hayo mafunzo yako. Kama ni ujumbe fulani, yani make sure video zako ambazo zinaangaliwa ziwe ni video ambazo zitawavutia watu kuangalia zaidi na zaidi, na wale watu zitawavutia wenyewe waweze kushare link kwa marafiki zao, kwa ndugu zao, waweze kuja kuangalia ile video. Kwa kufanya hivyo utapata viewers wengi kwa haraka, na wale watu wanavyoshare vile link kupitia video yako utapata subscribers wengi sana na channel itaanza kukua. Kwa hiyo aim ya kwanza unapofungua YouTube channel, lenga kukuza channel yako kwa haraka sana. Unaona eh? Tengeneza video yako vizuri, iwe na quality nzuri, uongelee kitu kizuri, kisha post. Anza kushare link kwa watu nini nini waweze kuangalia video yako, na wale watu pia watashare. Kama kile kitu ni kizuri, basi watu watashare tu wenyewe automatically, wala hautatumia nguvu yoyote ile, na channel yako itakuwa. Maana wanavyozidi kushare wale watu wanazidi kufanya nini? Kuangalia. Channel yako itakuwa, subscribers watafika 100, kesho 200, wiki ijayo labda 300, hivyo hivyo taratibu. Kufikisha subscribers 1000 sio mchezo, lakini sasa raha inapokuja ni kwamba subscribers wakishafika 1000, hapo ndo utakapo na maisha mepesi, channel yako itakuwa monetized. Na subscriber ikifika 1000 uweze amini, sio kwa nini huwa wanaongezeka kwa kasi kidogo, yani tofauti na pale 0 mpaka 1000 ni pagumu sana. Lakini ukifika 1000 basi unaanza kuona subscribers wanaongezeka kwa kasi, yani wanazidi kuongezeka. Ni kama kwa siku kwa unaingiza basi subscribers wawili, basi baada ya kufikisha 1000 unaweza kuwa unaingiza hata subscribers 10 kwa siku au 20 kwa siku. Kwa hiyo wewe ni juhudi zako kuposti video nzuri, kuedit vizuri, ziwe na mafundisho mazuri, posti kwa watu. Aim yako ya kwanza iwe kukuza channel yako. Channel yako ikishakuwa katika subscribers 1000 na watch time 4000 kwisha. Anza sasa, utaanza kulipa mwenyewe. Lakini kwa mfano ukianza hivi moja kwa moja kwamba unafungua YouTube channel naanza kulipa. Haya, unapost unapost unapost, subscriber hawafiki, yaani unaposti ili mradi tu uanze kulipwa. Unaona, utaposti mpaka utachoka, hautalipa kirahisi. Kwa hiyo YouTube na wenyewe yani wameweka vigezo ili maybe wapime labda uvumilivu wako, I don't know. Kwa sababu yani kufikisha total views au watch time 4000 Ni parefu sana. Ya sasa na viewers labda 100,000 ni parefu sana. Kwa hiyo inahitaji uvumilivu wa hali ya juu, na ndio maana nakwambia usitegemee sana kulipa kwa mara ya kwanza. We post video ukuze channel yako iweze kufika hizo viewers 100,000 au watch time 4,000. Kwa kufanya hivyo channel yako itakuwa mwenyewe bila kutegemea. Lakini ukatukia muda unaiangalia, mimi kwa kila muda naingia kuangalia channel yangu. Kila muda naingia, leo naingia, kesho naingia kuangalia kama imekuwa monetized ni nini. Nika give up. Lakini nilivyokuja kuanza mwaka jana 2018 nikuja upya. Nikasema sasa hivi sitaki tena kutegemea kwamba nitalipwa, hapana. Wacha tu nikuze channel yangu. Nikaanza kuposti vitu mbalimbali tu vya kukuza channel. Nitaka tu nipate subscriber wengi na viewers wengi. Akili ya kulipa kwanza nikaitoa. Na ni kweli wale subscriber wakaanza kuongezeka kwa nguvu sana na viewers zikaja kwa nguvu sana. Hatimaye YouTube channel yangu ikafikisha subscribers 1,000, ikafikisha na watch time 4,000. Basi channel yangu ikawa monetized. Ilivyokuwa monetized ndio hivyo sasa. Ndio naanza kufanyiwa malipo kwenye channel yangu. Kwa hiyo na wewe usikate tamaa, unatakiwa ujue vitu hivyo. Mimi wakati nafungua YouTube channel hakuna mtu ambaye aliniambia kwamba usiweke nia sana kwenye hela. Weka nia sana kwenye kukuza channel yako. Hakuna mtu. Mimi mwenyewe tu nilifungua channel mimi mwenyewe na nikaanza kuposti video kwa lengo la kupata hela. Lakini ilikaa miaka kama miwili mitatu, sio chochote kile. Subscribers hawaongezeki, viewers hawaongezeki, na naposti video tu za mafundisho mazuri hawaongezeki. Nikakata tamaa kwa sababu kama hela sipati. Lakini nilipokuja kugundua baadaye kwamba natakiwa ni work hard ili channel yangu ikue kwanza. Ikishakuwa kwanza basi nitapata hela. Lakini huwezi kutegemea kupata hela kwanza ndio channel ikue, ni kitu cha hakiwezekani. Kwa hiyo fungua channel yako leo, anza kuposti vitu, channel yako ikue. Basi ikishakuja kukua utaanza kumonetize. Wewe mwenyewe tu utaona vitu vinaenda simple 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 simple, utakuwa monetized na pesa utaanza kupata kirahisi sana. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa uvitambue wewe ambao unaenda kuanza YouTube channel, ili usije ukaishia njiani ukasema YouTube labda matapeli hawanilipi nini nini. Hapana, vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Jitahidi sana kufikisha subscribers 1,000. Ni kazi ngumu, lakini ukishafikisha 1,000 utaona wanavyokuwa kwa kasi. Haya, mimi nahisi nimeishia hapo mwisho, lakini kuna video itakayokuja nitakuja kuonyesha namna ya kufungua YouTube channel. Kama una uwezo wa kuongea mbele ya kamera, basi njoo ufungue YouTube channel. Jitahidi kuposti vitu vingi vingi vizuri, watu wataangalia, channel yako itakuwa na kisha kwa kubwa utafikisha subscribers 1,000 na watch time 4,000 na utakuwa monetized, na mwisho wa siku utakuja kuanza kulipwa hela kila mwezi. Kwa hiyo na video inayokuja nitakufundisha namna ya kufungua YouTube channel, namna ya kupata subscribers 1,000 kwa haraka na watch time 4,000 kwa haraka, na pia nitakuja kuwafundisheni ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye ili channel yako iweze kukua kwa kasi na iweze kumonetize kwa kasi. Basi mpaka hapo nimefika mwisho wa kipindi changu cha leo. Kama mpenda video hii basi usisahau kulike, kushare kwa wenzako pia waweze kujifunza. Usisahau kusubscribe pia. Usisahau kucomment, kuniuliza chochote kile kuhusu safari ya YouTube. Kwa wale ambao bado hamna YouTube channel, hii video kwa wale ambao hawana YouTube channel inawafaa sana. Kwa hiyo na wale pia ambao wameshafungua YouTube channel lakini wanakata tamaa, YouTube zao haziendelei, hii pia video itakufaa. Kupitia hii video utapata subscribers 1,000, utapata pia na watch time 4,000. Asanteni sana na kwaherini, nawapenda, na video nyingi sana zitakuja. Bye.